Mimi ni Latifa Anafi, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Niko hapa na Albert Mringo anahakikisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora kweli kweli. Karibu kutazama Mpenja TV. Mara zote tumekuwa tukizungumza michezo na leo hapa nazungumza michezo na Mussa Kawambwa, mzee wa upupu ule washawasha. Ana nini leo? Hata mimi pia natamani kufahamu, nayo mengi ambayo natamani kufahamu kupitia yeye, lakini nikuambie kwanza habari njema kutoka kwa Silence Ocean, Simba wa Bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Ndani ya siku chache mzigo wako unakuwa umefika kwa usalama zaidi, na sio Tanzania tu, ni Afrika Mashariki kwa ujumla, mizigo inakuwa inafika. Lakini pia ninazo habari kutoka kwa K4S Security. Hawa bana ni mabingwa kwelikweli wa ulinzi hapa nchini Tanzania. Yaani ukitaka usalama wa ofisi, nyumbani, popote pale ambapo unahisi panahitaji ulinzi, usisite kuwasiliana na K4S Security, bila kusahau Johnson Trader wanauza vifaa bora vya ujenzi. Bana, nizungumze na Mussa Kawambwa, mzee wa upupu. Sijazungumza naye muda mrefu, mpaka najikuta naishiwa maneno. Uko vizuri
Umepambana, umenitafuta leo.
sana.
Nadhani ulivyonitafuta nikwambia uje hukuamini.
Yaani kwanza simu moja nikasema huyu namjaribu atasemaje?
Alafu tukaanza na singeli kidogo.
Ukaanza kuniambia kwamba wewe ni mtaalamu wa kwenye singeli.
Niko vizuri.
Hebu apitishie kidogo pale kwenye singeli.
Kwenye safari ya bichi. Hatari hilo.
Bado ni shairi moja.
Hatari hilo. Anyway, ni siku nzuri, of course ni weekend, so napata nafasi pia kukaa na familia. Unajua kuna muda unaingia alfajiri, unatoka usiku, unaingia alfajiri, unatoka usiku, unaweza kushangaa mtoto anakuita mjomba.
Haelewi huyu nani?
Huyu nani huyu kaingia? Kwa hiyo ukipata nafasi kama hivyo unakaa na familia.
Kabisa. Tuzungumzie kuhusiana na michuano ambayo inaendelea sasa hivi. Ligi imesimama kupisha michuano hii ambayo ni mikubwa kweli kweli, michuano ya Mapinduzi ambayo inachezeka pale visiwani Zanzibar. Umekuwa ukitazama lakini pia ukichambua baadhi ya mechi kupitia UFM pale, na mimi nimekuwa nikikusikiliza mara nyingi. Simba Yanga zimeondoka mapema sana. Timu ambazo zimebaki kule tatu kutoka Tanzania bara ni Azam FC, Namungo pamoja na Singida Big Stars pamoja na Mlandege ya visiwani pale pale. Baada ya kuondoka kwa hizi timu mbili kutokea Tanzania bara ambazo tunahesabu ni timu zenye mashabiki wengi kweli kweli, kuna kitu ambacho kimepungua kwenye michuano ya Mapinduzi baada ya Simba na Yanga kuondoshwa?
Yeah, definitely hatuwezi kukataa kuhusiana na kitu ambacho kimepungua. Unapozungumzia Simba na Yanga unazungumzia vitu ambavyo ni vikubwa zaidi. Ukiacha yale mambo ambayo ya kiimani ambayo ni lazima, nazungumzia dini sasa hapa. Ukiacha siasa, then inakuja Simba na Yanga. Wapo ambao wanakuambia Simba na Yanga yenyewe pia ni siasa. Si unaelewa? So inakuonyesha kabisa kwamba ni taasisi mbili ambazo ni kubwa sana. Kwa hiyo hata ufuatiliwaji wa michuano ya Mapinduzi kwa namna yoyote utakuwa umepungua kwa kiasi kikubwa. Nikimaanisha kwamba Simba hachezi, kuna mtu akiona labda Mlandege anacheza na labda na Singida au sijui Namungo, unapata picha kwamba kuna mtu hatofuatilia sana kwa sababu anajua kwamba hakuna timu ambayo yoyote anaisupport. So Simba na Yanga kuondoka, hiyo hakuna ubishi. Kuondoka mapema kwenye michuano hii ni tofauti na ungekuwepo. Mfano mzuri ilikuwa ni mechi ya Simba ile ambayo ilikuwa inakwenda kukamilisha ratiba na KVZ. Haikuwa na watu kabisa. Yaani ukilinganisha na ile mechi ya kwanza ambayo Simba alicheza, watu walijaa sana. Lakini ile mechi ya pili watu walipungua kwa kiasi kikubwa. Mechi ya Yanga, mechi zote mbili zilijaza kwa sababu Yanga mechi ya kwanza alishinda na mechi ya pili ilikuwa ni ya maamuzi dhidi ya Singida Big Stars ambaye naye pia ashaanza kujijengea kisehemu chake kwenye soka hili. So mechi za Yanga zote mbili zilijaza kutokana kwa hakujajua maamuzi. Lakini hata ile mechi ya Singida na Yanga, kama Yanga ingekuwa kashatoka kwenye mechi ya kwanza, isingekuwa ina mantiki yoyote, najua kwa watu wengi ambao wanasupport hizi timu. So hizi ni Giants, hizi ni timu kubwa, wengi hata Wazanzibari wenyewe wangefurahi wangeziona zipo finali. Lakini unapanga hivi na kuna mipango mingine ambayo tayari imeshapangwa iki include na maandalizi. Kwangu mimi Simba na Yanga hawakuwa serious kabisa na michuano hii ya Mapinduzi safari hii. Kabisa hawakuwa serious nayo, hawakuitaka ile kabisa kwamba wanataka kwenda kubeba ubingwa. Tuliona Simba alivyotoa ubingwa msimu uliopita, tuliona Yanga alivyotoa ubingwa misimu miwili iliyopita, vikosi vilivyokwenda, kulikuwa kuna patashika kabla hizi kaeka za kusema kwamba lete kwanza majina, wasajilini wote, hawa ndio watakaocheza. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka juzi Walianza watu taratibu taratibu, walivyoona umefika kwenye hatua zile za robo finali, nusu finali, kuna watu wakapandishwa. Unaona ndio serious ninakwambia kwamba safari hawakutaka under 20s wengi, wachezaji wengi ni wale ambao walikuwa hawajapata nafasi, kwa hata ule muunganiko ambao watu wanaita chemistry haukuwepo. Unaona kila mtu alikuwa anacheza yeye anavyojiona. So angalia timu ambazo zimepeleka timu ambazo zinataka ubingwa, Singida Big Stars. For me nawaona kabisa wana kiu ya michuano hii labda kuliko timu zote ambazo nimeziona safari hii. Wameshinda mechi yao, wametoka sare na Yanga. They can defend well, wana attack vizuri, wanacheza kitimu. Ni wale wale ambao tunaona kwenye NBC Premier League wakina Deus Kaseke, wakina Bruno ndio wapo kule. Ukiachilia mbali hapo, nadhani Azam walipata ile wake up call baada ya kufungwa mechi ya kwanza. Niliona wamerejea vizuri kwenye mechi ya pili, wakaweka silaha zao wakina Prince Dube, wakaweka silaha zao wakina Sopu. So mechi ya nusu finali ambayo inaenda kupigwa leo na inaenda kupigwa kesho kati ya Singida na Azam ama Azam na Singida, sababu Azam ndo alitangulia. Naona kabisa ilistahili kuwa mechi ya fainali kuliko hata ya nusu fainali kabla hata haijacheza.
Tumeshuhudia baada ya michezo hii ambayo imechezeka hapa kwenye hatua ya makundi, wachezaji bora kwenye mchezo husika wengi wametoka kwenye timu ambazo zinatoka kule visiwani. Hii inatoa ishara kwamba kule kuna wachezaji wengi sana wazuri tofauti na hawa ambao pengine kutoka Tanzania huku walikwenda.
Kwa mara ya kwanza nimeona michuano ya Mapinduzi baada ya miaka mingi sana kwamba timu za kutoka Zanzibar ama kutoka pale pale ambao ni wenyeji pale visiwani zimekuwa serious kuliko miaka yote. Hazijaingia kwenda kugawa points, ziliingia kwenda kushindana. That's why unaona hata hizi tuzo za mchezaji bora zimekwenda nyingi kwenye hizi timu kwa sababu walikwenda kweli kupambana. Nani ambaye atakayebisha kwamba katika mchezo dhidi ya Yanga mchezo wa kwanza waliperform vizuri. Mchezo wa kwanza ambao tuliona Simba wanashuka uwanjani, timu za Zanzibar ziliperform vizuri, hata kwenye michezo mingine. So kwangu mimi naweza nikasema ni ile determination ya kutaka kuonyesha kwamba hata wao pia wanaitaka michuano hii. Kuhusiana na talents, mimi sina mashaka na talents za Zanzibar. Tutataja wachezaji wengi akiwemo mchezaji ambaye anaendelea kusumbua vichwa vya magazeti, vichwa vya habari ambaye ni Feitoto. Ndo makapu haya ambayo tunayaona yanatoka kule ya wachezaji ambao wana ubora mkubwa sana sana sana. So swala la talents Zanzibar, no doubt wana talents kubwa, lakini pia jua kwamba hili ni soko, Mapinduzi ni soko. Wachezaji wengi walichukuliwa kutoka kule kuja huku baada ya michuano ya Mapinduzi. Luckily enough safari kuna PBZ Premier League. Kwa hiyo inaonekana Azam TV, lakini pia watu watakuja kuona kwenye michuano ya Mapinduzi inaongeza zaidi thamani. Walistahili wote, walionyesha uwezo mzuri hata kama sio kwamba ni mara yao ya kwanza. Miaka ya nyuma pia ikiwemo Mapinduzi ya mwaka jana walipata pia tuzo ya mchezaji bora katika baadhi ya michezo.
Sawa, kwa hizi timu ambazo zimesalia sasa hivi umezungumzia kuhusiana na Singida Big Stars kuipa nafasi kubwa kwa aina ya kikosi ambacho wako nacho, lakini pia kuna Azam FC, kuna Namungo pamoja na Malindi ambao walifunga Simba katika mchezo wa kwanza. Bado unasimama na Singida Big Stars kwamba ndiye ataenda ana nafasi kubwa zaidi ya kwenda kutoa ubingwa wa Mapinduzi kwa msimu huu?
Alisalia ni Mlandege, tuweke hiyo sawa.
Mlandege.
Yes, tuweke hiyo sawa, ni Mlandege. Kuna kitu ambacho nilikisema hapo awali kwamba mechi ya nusu finali kati ya Azam na Singida nitamani iwe ni mechi ya finali, lakini naona kabisa kwa quality niliyoiona mshindi wa mchezo huu ana nafasi kubwa kuwa bingwa. Nadhani hiyo kwenye kauli za watu wa mpira wa miguu huwa wanafahamu, wanaona kabisa mshindi wa mechi hii ana nafasi kubwa kuwa bingwa. No disrespectful kwa Namungo na Mlandege ambao bado wapo nao kwenye michuano hii, lakini kwa quality niliyoiona kama nilivyosema, kwa kiu niliyoiona, ndio maana nikasema Singida kwangu mimi naona wako serious sana kwenye michuano hii. Kwa hiyo hatima yao ni hapo kesho. Wakimfunga Azam wana nafasi kubwa kwenda kutoa ubingwa. Lakini pia Namungo najua au Mlandege yeyote atakayepita kule, kwa sababu ukishafika finali asema winners takes all. So kwangu mimi bado nitastand kwamba nusu finali ya mshindi wa huku kati ya Singida na Azam, naona anaenda kutoa ubingwa wa Mapinduzi.
Singida na Azam.
Singida na Azam, yes.
Sawa, narudi kwako. Mtazamaji wa Mpenja TV, hapa mimi nazungumza na Mussa Kawambwa, mzee wa upupu. Anasemaje?
Hii nusu fainali kati ya Azam na Singida Big Star, mmoja kati yao ndiye ambaye ataenda kuwa mshindi wa michuano hii ya Mapinduzi, kwa maana katika mchezo wa fainali yeye ndiye ambaye atakuwa mshindi katika michuano hii. Niko hapa na Mussa Kawambwa, lakini nikwambie habari za Vunja Bei, wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars, bila kusahau Njoo Kariakoo 2020 wanauza viatu vya aina zote, bila kusahau nguo za kiume. Nirejee kwako tena Mussa Kawambwa. Bwana Mzee wa Upupu, tuko kwenye dirisha dogo la usajili na bado leo tarehe tunahesabu tarehe ngapi?
Haijafungwa tu.
Tarehe 8, 9, almost zimebaki kama siku 9 mpaka dirisha lifungwe. Mimi napita sana kwenye peji za watu za Instagram pale niangalie nini wanaandika kuhusiana na usajili.
Unapenda umbea.
Sio mbaya, sio ndio nataka nijue vyanzo tofauti vya michezo.
Unapenda umbea.
Bana, mimi nimepita kwenye peji yako ya Instagram, nimekutana na picha. Ile picha umeposti ukaandika man of the match, mtu akiwa anakabidhiwa zawadi yake ya uchezaji bora katika mechi fulani ambayo alikuwa amecheza. Mimi kwa akili yangu nikasema hapana, Musa, hii picha ina maana. Nikasema nikikutana naye nitamuuliza, na uzuri tupo kwenye dirisha dogo la usajili. Mimi nataka uniambie.
Yeah, ni picha ambayo inamuonyesha mchezaji Kennedy Musonda, mshambuliaji wa Power Dynamos ambaye anahusishwa kujiunga na Yanga. Of course ilikuwa ni picha ya kuchekesha kidogo kutokana na zawadi aliyopewa, alipewa mayai tray 4. Lakini hata hapa Bongo watu washawahi kupewa mchele, watu washawahi kupewa zawadi mbalimbali, wengine walipewa ng'ombe kutokana na mchezaji ama mimi mashabiki wanavyojisikia wenyewe kuweza kumpa. Anyways, kama ulivyosema ni kiwakilishi kwa sababu yule mchezaji tayari amehusishwa na Simba miaka hiyo, amehusishwa hapo, afu ikawa kama zile rumors zikapotea, zimeibukia kwa upande wa Yanga. No doubt Yanga wanahitaji striker. Wenyewe pia ukiwauliza wanakuambia exclusive ambayo alinipa Ali Kamwe jana kwenye kipindi chetu cha Sports Bando pale UFM, amesema wanasajili mshambuliaji mmoja na beki wa kati mmoja bila ya kutaja jina. Mshambuliaji mmoja na beki wa kati mmoja. Tayari huku kuna tetesi kwamba Yanga wanahusishwa na Musonda. Wengi walitegemea angetambulishwa jana saa 5 usiku.
Lakini kama
Ikawa tofauti, wakatambulisha issue za Yanga TV. Lakini kwa jinsi nilivyoelewa, sababu tayari zilikuwa zimevuja vuja hizi taarifa, wakaona kwanza hebu wafunike kombe mwanaharamu apite, lakini naona kabisa hakuna muda mrefu Musonda atatambulishwa ni mwananchi.
yani sio muda mrefu.
Sioni kwamba litapita muda mrefu Musonda naona atatambulishwa kwa mwananchi, kwa sababu vyanzo vya habari kule Zambia vinaonyesha kabisa kwamba almost ni deal done ambao shakubaliana na mchezaji, na niseme kiuchezaji ni mchezaji mzuri, age inamruhusu, ameshakuwa matured, ana miaka 28, anafunga kwa mguu wa kushoto, kwa mguu wa kulia, kwa kichwa na kasi, ni team player ambaye anaweza kucheza na wenzake. Kwa hiyo unaona ana offer vitu vingi sana, strong, ni mtu ambaye ana physique. Yes, so kama kweli watampata, kwa sababu bado tunasema hizi ni tetesi, sio confirm. Yeah, kama kweli watampata, naona atakuwa msaidizi mzuri wa Mayele, labda itampa mwalimu option ya kucheza na double striker. Kwa kipindi kirefu amejaribu Nabi na I mean, amejaribu Mayele na Makambo, imekuwa kama vile haiclick sana. Kwa hiyo Mayele amekuwa akisimama peke yake, lakini kama Musonda atapatikana, tushangae tukaona Yanga akawa anacheza 4-4-2 kutoka kwenye mfumo wa 4-2-3-1 ama 4-3-3. So ni tetesi ambazo zinamhusisha mchezaji ambaye Yanga pia wanahitaji sana kwenye ama wanauhitaji sana kwenye ile eneo.
Na huyu Musonda kwa kumtazama anaweza moja kwa moja kuja kucompete ama kugombania nafasi na Fiston Kalala, kwa sababu tunashuhudia mtu kama Lazarus Kambole, nyota ya Young Africans ambao ameingia kwenye michuano hii ya Mapinduzi, ni kama watu wamekuwa wakijiweka mbali naye kwa kiwango kile ambacho amekuwa akikionyesha. Huyu Musonda ana sifa zile ama ana ile nafasi ya kuingia moja kwa moja kushindania namba na Fiston Kalala Mayele.
Sijui kama anakuja, kama atasajiliwa anaenda kushindana na Mayele ili apate nafasi yeye mbele ya Mayele, au anakwenda ili kutengeneza muunganiko ambao utausaidia sana Yanga, kwa sababu haijatangazwa kwamba jamani, kuna nafasi hii aje mtu hapa shindani, tunahitaji mtu mmoja, ila wanahitaji mchezaji ambaye atakwenda kucheza na Fiston Kalala Mayele. Mayele ni striker. Yaani kama kuna mchezaji katika ukanda huu wa Afrika Mashariki hapa na kati kwenye upande wa striker, alafu tusiwe wanafiki, sidhani kama Mayele anatoka hata out of top 2, yani nje ya mbili bora, Hapa sasa hivi kwenye ukanda huu, tuongee tu ukweli, au hata top 3 basi tuseme Mayele yumo. Mayele ni mshambuliaji ambaye kasha prove vitu vingi sana. Timu nyingi zinamhitaji. Ndio maana unaona interest kwenye klabu kama Al Merreikh, interest kwenye klabu kama Kaizer Chiefs uliona, na timu nyingine nyingi hadi Afrika Kusini huko unaona timu zinamhitaji mpaka sasa hivi nchi za Afrika Kaskazini kuna interest imetokea hivi karibuni ya RS Berkane, nao pia wameonekana kumhitaji ama kuhitaji huduma ya Fiston Kalala Mayele, lakini hatujaona interest ya Musonda. Na hapa pia ndio utabidi uheshimu sana ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania kwa sababu inaonyeshwa ama ina ufuatiliaji mkubwa zaidi, imekuwa ikiwavutia buyers wengi sana kuweza kumhitaji. So kwa Musonda ana kitu cha kuprove, kwa sababu hii tayari ni platform nyingine ambayo anakwenda kuipata kama, na tunarudia pale pale, kama ataingia hapa nchini Tanzania. Mfano, Watanzania wangapi walikuwa wanamjua Moses Phiri? Watu walikuwa wanamfahamu wachache, lakini leo hii Moses Phiri anaimbwa. Sio kwamba alikuwa hana uwezo toka akiwa Zambia, alikuwa tayari ni mchezaji mkubwa ambaye alishakwenda mpaka nchi za nje huko kabisa, nje ya Afrika, lakini still Tanzania kuna kaupepo kake ambacho ukija hapo ukifanya vizuri, watu wanajua sana kuimba. Alichangaa Mayele. Mayele anakuambia mimi nilikuwa pale Vita, hajawahi kuimbwa hivi ambavyo anavyoimbwa. Sio kama alikuwa mchezaji mbaya, kwenye top scorer pale alikuwepo, nafasi ya pili anamaliza nyuma kina Bereke, anamaliza nyuma sijui kina nani yule Manzoki, lakini still unaona kwamba hakukuwa kuna kelele sana, kwa sababu hii ni nchi yetu ambayo soka letu sisi tuna mfumo wetu sisi wa kulipenda. Ndio maana sasa soka letu kivyetu vyetu.
Kwa vile ambavyo Azam unasema kwamba soka letu kivyetu vyetu.
Kivyetu vyetu. So kwa Musonda ana vitu viwili.
Kiamua jambo.
Anatakiwa akubali kwamba yeye ni mchezaji ambaye anakuja kuisaidia Yanga na career yake, lakini sio kuja kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele. Ukiwa na mentality hiyo, kwa jinsi ninavyomuona Mayele, Mayele kwanza ni mshindani na tayari ameshalijua hili soka. Anatakiwa awe mchezaji ambaye anamfanya Mayele awe mentor wake ili aweze kufanikiwa kama ataingia.
Sawa. Baada ya hizi timu mbili ambazo zimetolewa kwenye michuano ya Mapinduzi kule, ina vibarua vizito sana kwenye group stage. Simba akiwa kwenye michuano ile ya makundi klabu bingwa barani Afrika, lakini pia Young Africans akiwa katika makundi ya shirikisho barani Afrika. Vikosi ambavyo wako navyo sasa hivi, Simba akijaribu kuongeza nguvu, tumeona ameweka Saido Ntibazonkiza, Young Africans wamemuongezea mkataba Djigui Diarra, wamemuongezea mkataba Khalid Aucho, daktari yule wenyewe wakimuita hivyo, lakini pia tumeona ingizo la Mudathir Yahya Abbas katika na safu ile ya kiungo pale. Ni kwamba Young Africans sasa kwenye safu ya kiungo pale hawana shida, wamemaliza.
Shida haziwezi kumalizwa hivyo. Shida zipo tu siku zote, lakini unafanya repair, unajaribu ku repair kidogo kidogo. Usajili wa Yanga na Simba sasa hivi inabidi wafanye kwa umakini sana. Kila mchezaji wanaomchukua ni yule ambaye anaweza kwenda kucheza shirikisho. Kwa maana kwamba huwezi kumsajili mchezaji ambaye tayari ameshacheza shirikisho ama amini anaenda kwenda kucheza michuano ya Afrika, shirikisho ama klabu bingwa Afrika. Ndio maana unaona Saido hakucheza akiwa na Geita. Kwa hiyo inampa tiketi ya moja kwa moja kucheza klabu bingwa Afrika. Mudathiri ni mchezaji ambaye alikuwa hana timu kabisa. Ameonekana kule visiwani Zanzibar. Watu wanasema anahitaji more game time ili arudishe ubora wake, lakini quality yake iko pale pale siku zote tunaifahamu. Kwa hiyo kama atakliki vizuri kwenye michezo hii miwili mitatu atakayocheza Yanga, ina maana atawasaidia, sababu shirikisho mind you ni mwezi wa pili. Sio mwezi.
Sio mbali zinahesabika si.
Yeah, sio mbali, ndio maana nasema. Kwa hiyo atakuwa labda kashapata mechi, kwa hiyo atakwenda kuwasaidia. Simba bado najua wataingiza wachezaji kama wawili katika dirisha hili la usajili. Yanga the same nao bado wana wachezaji kama wawili kwenye dirisha hili la usajili. Kwa hiyo hawa wachezaji wote watakaosajiliwa ni wale ambao hawatakuwa hawajacheza kabisa kwenye michuano ya kombe la shirikisho, kwa watakwenda kuongeza kitu. Sio timu mbaya hizi timu zote, vikosi vyao sio kwamba ni vikosi vibovu hivyo vya kuweza kutishia. Tumeona hata watu waliopangwa nao kwenye makundi, Yanga akiwa kwenye kundi C, Simba akiwa kwenye kundi C, si ndio? Yanga nadhani ni kundi D kama sikosei, kitu kama hicho. Kwa hiyo bado nikitazama TP Mazembe kwa upande wa Yanga, Bamako, Monastir kwa upande wa Simba kule, Raja Casablanca, Vipers, si timu za kusema kwamba zitakwenda kuitikisa sana Simba ama kuitikisa sana Yanga. Kwa hiyo mimi naamini na luckily enough wote sasa hivi wana top top coaches. Unaona Juma Mgunda amefanya kazi nzuri sana, ameongezewa mtaalamu mwingine pale, Robertinho, lakini Nabi na Kaza wamekuwa wakifanya kazi nzuri pia kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo naamini waendelee kupambana. Kuna mambo ambayo yanatokea kwenye michuano hii ya Afrika ni tofauti kidogo na kwenye NBC Premier League. Kwa hiyo waendelee kupambana. Michuano ya Afrika si lele mama.
Wewe ukijiona una quality, wenzako pia kumbuka wanakuwaga na budget kubwa zaidi. So mimi naona wamefanya sajili ambazo zitakwenda kuwasaidia, lakini pia tusubiri kabisa wakimaliza tuone nani na nani ambao wameingizwa. Sababu hapa tunamzungumzia Saido, tunamzungumzia Mudathiri. Hatuwezi kumzungumzia Aucho, hatuwezi kumzungumzia Diarra. Hawa wameongeza tu mikataba na sio kama ilikuwa inaisha msimu huu. Walichofanya ni kusecure deal zao ili waendelee wakae na miaka mingi zaidi.
Sawa, Bwana Musa, mimi leo nataka iwe fupi, sio ndefu sana.
Yeah.
Fupi.
Ndefu inakera eh?
Ndefu inakera.
Haya.
Bwana mtazamaji wa Mpenja TV, huyu ni Mussa Kawambwa, mzee wa upupu. Amezungumza mengi lakini ametupitisha kwenye ile moja ya dili ambalo bado haijawa rasmi, lakini inasemekana anakuja kujiunga na club ya Young Africans. Haujaniambia Musa, yule Musonda ni kutoka Zambia.
Zambia. Kwa kina Chama, Piri.
Ala. Wafu wa Zambia wakijaga hapa wanawasha sana moto.
Zambia sisi ndugu zetu wale toka enzi hizo za kina Kaunda na Mwalimu Nyerere. Kwao ni ndugu zetu. Wakifika hapo wanakuwa kama wako nyumbani. Ukija mchezaji yote anayetoka nje ya nchi hapa ya Tanzania, haswa Kongo hapa Zambia, huwa hawapendi kurudi kwao. Tunawashukuru na nyie pia.
Asante. Amekwambia Musonda anatoka Zambia kule ambako ametoka Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama pamoja na Moses Phiri. Atakuja Musonda kama ambavyo amezungumza, dili likiwa rasmi, nini ambacho atakuja kuongeza ndani ya klabu ya Simba, lakini je, ana nafasi ya kwenda kugombania nafasi na mshambuliaji kinara wa Young Africans sasa hivi Fiston Kalala Mayele. Mussa Kawambwa ameweka wazi hapo. Mimi naitwa Latifa Nafi, mwenzangu ni Albert Mringo. Mpenja TV tunazungumza michezo na tumezungumza michezo hapa kiundani kweli kweli, lakini kabla sijakwenda kupa mkono wa kwaheri, nikwambie habari njema kutoka kwa Njoo Kariakoo 2020. Wanauza viatu vya aina zote bila kusahau nguo za kiume, nazo pia habari za Achimwene Safari. Mabasi haya yanafanya safari zake Dar Mbeya kila siku. Ukitaka kusafiri fika pale Mabibo pamoja na Mbezi Mwisho kwa ajili ya kukata tiketi. Mabasi ni mapya na ya kisasa, unaweza ukasema ndege fulani hivi ya ardhini kwa namna ambavyo anafanya safari zake. Lakini pia nikwambie habari za Mpenja Barber Shop kwa ajili ya kuweka nywele zako vizuri. Mpaka wakati mwingine tena.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.